Ukusanyaji wa kodi kwa njia ya luku. Kwanza Watanzania kwenye hili niwaombe tuelewane vizuri. Hii si kodi mpya. Hii si kodi mpya. Hii si kodi mpya. Ilikuwepo. Kilichobadilishwa ni utaratibu wa ukusanyaji. Ni utaratibu wa ukusanyaji. Si kodi mpya, ni utaratibu wa ukusanyaji ndo umebadilishwa. Na kwenye ule utaratibu kuna watu wengine wanachanganya. Wanaona sasa ni kama vile kila mwenye umeme anaenda kukatwa kodi. Hii imeichukua tu ile iliyokuwa sheria, yale maeneo yaliyotajwa na sheria. Yale maeneo yaliyotajwa na sheria kwamba yana sifa za kukusanywa, ikahamishiwa kwamba ikusanywe kwa njia ya kimtandao. Kwa hiyo si kila kijiji wala si kila nyumba yenye umeme. Taarifa nilizopewa kabla hata hatujaanza, kuna mita takriban zaidi ya milioni 1 za wale watu ambao wako vijijini na wale ambao wako na matumizi madogo already zilikuwa blacklisted, kwa sababu hii sheria inalenga majiji, miji, halmashauri na miji inayokuwa. Sasa umeme siku hizi ulishaenda mpaka vijijini. Kwa hiyo sio kila sehemu yenye umeme iko subjected kwenye hili. Lakini lingine, wale ambao sheria imewa exempt wako exempted vile vile, wastaafu wako exempted vile vile. Sasa changamoto ambazo zilikuwa zinajitokeza, ambazo tulishazipokea, ambazo tunaomba Watanzania watuelewe tu kwamba tunapokea na mambo ya programming. Moja, changamoto iliyokuwa inajitokeza ni ikitokea kwenye nyumba moja ambayo inastahili ilipiwe tu kile kiwango cha kilichowekwa kisheria, ikitokea mita ziko zaidi ya moja, mita ziko zaidi ya moja. Haya maeneo yanaendelea kusotiwa, yanaendelea kuchambuliwa ili kuweza ku blacklist kwenye program iweze kusomeka ile iliyo moja. Huwa ni bahati mbaya tu, hata mimi nina tabia hiyo. Huwa ni bahati mbaya sisi kwetu wa Tanzania hatutunzagi sana vile virisiti. Wenzetu walishafika hatua ya juu, wanajua risiti ni hela yako. Kwa kama mtu unaona umekutana na hii nani ya kwamba umekuja kutoa zaidi ya inavyopaswa kuwa, hebu tutunzeni hizo kumbukumbu alafu turekebishe, kwa sababu hatutakiwi kugombana kwenye hili, kwa sababu wazo na lenyewe pia ndo wazo la kidunia. Ukienda nchi hizi zilizoendelea, Marekani, tena nchi zile zilizoendelea ndo watu hawajengi nyumba zao kabisa. Sehemu nyingi wana renti. Ukienda nchi zilizoendelea hizi, mambo ya makazi watu huwa hawahangaiki, wanapanga. Kwa hiyo si kwamba Tanzania tu ndo kuna wapangaji, lakini taratibu wanazozitumia ni electronic, ndugu zangu, hivyo hivyo. Kwa hiyo tumalize mapungufu wala tusigombane, lakini pia tutunze kumbukumbu ili mtu asipoteze haki yake. Mimi nimewaelekeza wataalamu wangu, mtu asipoteze haki yake. Lakini pia Watanzania Tanzania tulivyozaliwa na tulivyolelewa na tulivyojengwa ni watu waungwana sana. Wamiliki wa nyumba wasihamishie huu mzigo kwa wapangaji. Hili ni jambo la kisheria, na wapangaji sio wao wametunga hii sheria. Hii imetungwa na Bunge. Kwa hiyo mmiliki mmoja ambaye atataka kufanya kiburi tu akataka kuhamishia gharama hii kwa mpangaji, kwa kweli atakuwa anavunja sheria. Tunzeni hizo kumbukumbu. Na kama kuna mtu ataonewa kwa kiwango hicho, mimi namruhusu aje anione kabisa hata ofisini.